Okay, kwa majina naitwa Michael Jeremia Makao, ndiye mgombea udiwani mteule kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Rujewa. Tulichukua fomu tarehe 18 ya mwezi wa 8. Vipaumbele kwa awamu iliyopita ilikuwa ni elimu, afya na maji, na hata sasa vipaumbele vyangu vinabaki miundombinu kwa maana ya barabara, kuboresha afya kwenye kituo chetu cha afya Rujewa, lakini maji, bila kusahau huduma ndogo ndogo kwenye jamii kwa maana ya maeneo ya biashara na kadhalika.
Naitwa Karume Atanas Mungu, Chama cha Mapinduzi. Niko imara kwa kila namna, sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Tuna kazi kubwa ya kutafuta kura za rais, tuna kazi kubwa ya kutafuta kura za mbunge, tuna kazi kubwa ya kutafuta kura za diwani. Kwa hiyo tumejipanga, tuko shwari na hakuna shida na kuna usalama wote huko, tuko sawasawa, tumejipanga, tuko vizuri, wanachama wanatukubali. Chama hiki ni chama kikubwa, watu wanakiamini na naomba waendelee kukiamini. Sisi kama ni Chama cha Mapinduzi tunasema tuko imara, hakuna.
Wananchi, wanachama wawe na imani na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mgombea aliyeshinda, aliyeteuliwa, Bwana Makao yuko vizuri, mnyenyekevu, msikivu, na waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wilaya Mbarali tuna jambo letu. Sisi tuna jambo la Mama Samia, kuhakikisha rais wetu Mama Samia anapata kura za kutosha. Lakini pia wanawake tuna jambo letu kwa Bahati Kenneth Ndingo ambaye ni mbunge wetu. Wanawake tumejipanga pamoja na wananchi wote na wanachama wote kumpa kura za kutosha. Lakini pia kwa kijana wetu Makao, ni kijana mzuri sana, msikivu, mnyenyekevu. Tulimpa miaka 5, tumempima anatosha, tunamuongeza mingine. Kwa hiyo imani ya wananchi na wanachama, Makao anatosha.
Mimi naitwa Wile Julius Mbarama, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rujewa. Kwanza ni shukuru sana Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa kwa kumteua ndugu yetu Michael Jeremia Makao kuwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya udiwani kata ya Rujewa. Kijana amefanya kazi nzuri katika kipindi alichopewa miaka 5 ya kwanza, na ndio maana hata wajumbe wa mkutano mkuu wa kura za maoni wakaridhika na utendaji wake wa kazi na hatimaye kumpigia kura nyingi za ndio, na hatimaye ameteuliwa na chama. Kwa hiyo tuko naye, tunamuunga mkono. Sisi kama viongozi wa chama tumejipanga vizuri kuhakikisha Michael Jeremia Makao anapata kura za kutosha na anashinda katika nafasi hiyo, lakini pia na mgombea wa ubunge Bahati Kenneth Ndingo atapata kura za kutosha ili awe mbunge wa jimbo la Mbarali. Na tatu, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, naye tumejipanga vizuri kuhakikisha anapata kura nyingi za kutosha kabisa ili awe rais.
Kwa majina naitwa Michael Jeremia Makao, ndiye mteuliwa ugombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kata ya Rujewa kwa kipindi cha mwaka 2025 2030. Baada ya kuchukua fomu tarehe 18 mwezi wa 8 na leo sasa nimekuja kurejesha fomu tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025 ili mamlaka zingine ziendelee za uteuzi.
Naitwa Hamo John Gaudai, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Rujewa. Ninakiri kupokea fomu ya mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi ndugu Makao Michael Jeremia. Kwa hiyo ninamtakia kila laheri. Hatua zingine zinaendelea. Pindi ambapo atapata nafasi ya kuteuliwa, basi tunamtakia kila laheri.
Kwa majina anaitwa Michael Jeremia Makao, ndio mgombea udiwani kata ya Rujewa kupitia Chama cha Mapinduzi halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Leo tarehe 27 mwezi huu wa 8 mwaka 2025 nimetoka sasa rasmi kurejesha fomu kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Imani yangu kwa kuwa fomu zile nimezijaza kwa umakini sana tena wa hali ya juu, na imani mamlaka husika zitaniteua. Sasa nawaahidi wananchi wa kata Rujewa tunakwenda kuchapa kazi. Pale tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia. Miundombinu ya barabara, elimu, madaraja na kadhalika, mambo yote sasa tunakwenda kuchapa kazi. Na imani tunakwenda kushinda. Naomba ushirikiano kwa wananchi wa kata Rujewa. Asanteni sana.
Ninaitwa Hamu John Gaudai, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Rujewa. Kwa madhumuni ya uchaguzi Kuna vyama 7 vilivyoweza kuchukua fomu ya kugombea kiti cha udiwani, kikiwepo chama cha CCK. Aliyeweza kuchukua fomu ya kugombea kiti cha udiwani anaitwa Adventina John Ntulo. Lakini pia kuna chama cha NCCR Mageuzi, aliyeweza kuchukua fomu anaitwa Frenki Kajejele Robert. Lakini pia kuna Chama cha Mapinduzi, aliyeweza kuchukua fomu ni Makao Michael Jeremia. Na kuna chama cha UPDP, aliyeweza kuchukua fomu ni Florence Alphonse Mwanangulu. Lakini pia tuna chama cha DP, aliyeweza kuchukua fomu ni Shabani Shaibu Mwanjali. Pia tuna chama cha Chauma, aliyeweza kuchukua fomu ni Ambakisie Asungwile Mwateba. Lakini pia tuna chama cha saba ambacho ni ACT Wazalendo, aliyeweza kuchukua fomu ni Sadam Salvatori Mpanda. Na tunatarajia wagombea wote wa kiti cha udiwani kwa vyama vyote wataweza kurejesha fomu zao